Kama dawa tena leo nitakuwa muite bingwa wa nchi mara 29. Unajua unapozungumzia mara 29 bado miaka mingi ujue. Kwa hiyo mtu ambaye amebeba kombe hili kwa muda mrefu tena kwa miaka mingi tena kwa mfululizo ni Yanga da Africans. Wengine mimi naona waigaji tu. Wanakuambia kwenye msafara wa mamba kenge akosekani. Kwa hiyo wale kenge wale kwa walisema ishi mpaka ishi na ishi mpaka sasa. Leo tunataka tuwaonyeshe kwamba mtoto atabaki kuwa mtoto na mkubwa atabaki kuwa mkubwa. Na hii si dunia leo tunataka tuionyeshe kwamba Yanga bingwa mara 29 hata kule kafu kule. Yani ile kombe lilikuwa langu ni kanuni tu, unaona bana. Kwa hiyo sasa tunataka tuambie yani tunapopita mababa nyimbo ni kama zifuatazo kwamba mabingwa wa kihistoria hapa, mabingwa walikuwa wanastahili kwenye kombe la kafu lile, mwisho wa siku zikaja kanuni ndio tukatolewa. Mabingwa mara nyingi zaidi, bingwa ambaye amechukua kombe bila kufungwa huyu hapa. Yani unasema kwamba mwamba huyu hapa. Unajua unapobeba ubingwa, la ya kubeba ubingwa usifungwe. Hebu angalia nani yule Mwarabu yule, nimemdunda nyumbani kwake hapa anakuja kutangaza ubingwa. Na ndio maana ukiangalia hata vibe Mwarabu hakuwa nalo jamani. Ni vibe niliokuwa nalo mimi, sisi tumesherehekea siku tatu, lakini Mwarabu siku ile ile tulimwacha analia pale. Alikuwa na huzuni kila mahali, unaona bana. Kwa hiyo sasa hatuwezi kufanana na sisi wale kenge. Kenge atakuwa kenge na mamba tabaki kwa mamba tu. Sasa tunataka tuonyeshe umma. Na hii si mpaka mida saa 12 saa 1 mtaona comment ya nani tena, sio comment, hata post ya Putin akiipongeza Dar es Salaam Yanga African. Hivi kama Mama Samia mwenyewe anatuunga sisi mkono kwenye makombe yale ya Golden Denif ya kombe la shirikisho, alafu anatokea mlevi mmoja tu kashakunywa wanzuki anakuja anatubeza. Why? Kwa nini bana? Kwa sasa tunataka tujitofautishe baina ya wananchi na wanyama, maana wale si wanajitaga sijui wanyama wale. Sasa tunataka tujitofautishe baina ya wanyama na wananchi, na ndio maana nimekwambia kelele za wale mabwana zipo kama mashine ya kusaga. Kwa nini ninavyokueleza mashine ya kusaga? Hebu angalia alivyopiga kelele jana pale. Hicho wanakwambia wanafurahia Saido kumfikia Fiston Kalala Mayele aka Benzema Kongo kimagoli, lakini wameshasahau kwamba juzi juzi imepitishwa sheria hapa kwamba katika watu wakilingana kwenye magoli yote 17 10, yani vyovyote vile watakavyolingana, lakini kuna sheria hapa ishapitishwa hapa unajua. Sheria inasema kwamba goli la penalti linaondolewa. Kwa hiyo Simbilisi mpaka sasa. Eh bwana, kibeba kile kiatu niite wo, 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 Bobby nimekaa pale. Mimi mpaka sasa hivi ni mtu ambaye nina roho nzuri, rais wa wote Tanzania. Nimewaandalia jamani Simbilisi vile vitu ambavyo wote wanaumia, nimewaandalia zawadi. Eh bwana, si wanaumia Yanga kubeba kombe? Bwana nimeandalia kombe hili hapa hili, unaona bwana. Hili ndio la msimu 2022 23. Kombe lao hili hapa. Jamani, juzi tumeona tena ananunuliwa mechi na wale nani? Polisi wale. Polisi itakuwa aundiwe tume achunguzwe, ipelekwe TAKUKURU pale. Haiwezekani Saido eti apige goli 5 peke yake jamani. Jamani, Saido kama anapata tabu, nimemwandalia kiatu chake hiki hapa. Sasa nataka kiatu, shida si kiatu tu. Kiatu hiki hapa hiki mimi nimemwandalia Saido. Sasa anapata tabu ya nini mpaka ananunuliwa kwa kununuliwa mechi? Zile pesa bora wangeziweka wafanye sajili. Maana kesho kutwa tu hapa zinaanza sajili. Mwisho wa siku sasa wanakuja kuwanunua polisi, wanakuja kuwanunua nani? Mwisho wa siku ukianza usajili, sisi tunaanza kumleta Benzema hapa, mtu nani, mtu ya Kongo hapa.
Kwa hiyo mzee Utopolo hapo una kikombe cha nini na kiatu cha nini?
Hiki kiatu jamani, hili ligi jamani, kulikuwa kuna timu nyingi. Timu zilikuwa sijui 10 na huko, lakini unaona bingwa ni mmoja tu. Kwa hiyo ina maana mpaka mtu awe bingwa ina maana uko vizuri. Na ndio maana mimi nimetangaza ubingwa wa Golden Denif, unaona bana. Na leo hii, na sio maneno yangu, mpaka mnaliona gari ambalo lilikujaga kipindi kile la Golden Denif. Unaona hilo hapo limekuja kuwabeba mabingwa wa kihistoria.
Sasa hivyo nini hivyo?
Sasa hiki kikombe, kwa sababu Simbilisi wanaumia watoto wa Mudi, nimeandalia kikombe chao hiki hapa. Hii kikombe jamani, waje achukue kama anaumia. Mimi rais wa wote Tanzania na roho nzuri. Simbilisi nimeandalia kikombe chao hiki hapa hiki, waje akichukue hata sasa hivi. Tena sio sasa hivi.
Hiko kiatu.
Na hiki kiatu Saido naona anapata tabu. Hiki kiatu cha Saido haja achukue kiatu chake hiki hapa hiki. Alafu nimesikia kwamba Ahmed Ally jana anasema kwamba mtu wa kwanza kupiga goli 5 peke yake anakwambia ni Saido. Hajaijua historia jamani. Ahmed Ally kabla hajazungumza maneno yale, haja niulize mimi historia ya Dar es Salaam Young Africans. Mwaka 1988 kuna mtu mmoja anaitwa Lunyamila alipiga chuma 6 peke yake dhidi ya nani wale? Kagera wale. Unaona bana. Kipindi kile sio alikuwa anaitwaje wale mabwana wale. Alipiga chuma 6 peke yake. Sasa anakuja yeye kashakunywa wanzuki kule, anakwambia Saido ndo mtu wa kwanza kufunga goli 5. Yaani kumbe hata historia yenyewe mpira hajui. Sasa waambieni hivi, kwa sababu tukitoka hapa tunapita Mwalimu Nyerere, tunakwenda kupita pale kwenye pale Msimbazi pale kwenye jengo lao lile. Waambie kama hatakuja hapa Mwalimu Nyerere International kuja kuchukua kombe ile hapa la msimu huu 2022 23, waambieni nikifika pale kwenye klabu lao lile, waambieni naenda kuagia Kombe lao. Tena hizi klipu mzirushe mapema mapema kwamba wananchi wanatoka uwanja wa ndege kuna kombe la Golden Tenif. Ila zawadi yako kukufuta jasho 2022 23 Rais wa wote Tanzania amekuandalia kombe. Nitaenda kuagia pale Msimbazi. Tutasimama.
Bomba kombe la kijani.
Kwa hiyo nataka niwachukulie chekundu. Jamani ndugu zanguni, cha kupewa usichague. Unaona bana? Jamani mimi nawapa, mimi na roho nzuri. Kwa nini unanipata shilingi 100 mimi? Mimi nimetumia gharama bei gani kukinunua hiki? Kwa hiyo cha bure usichague, hata kama kingekuwa kimevunjika vunjika lakini cha kupewa hicho. Hivi una njaa, mtu anakuletea ugali wewe unataka ubwabwa. Why? Kwa nini? Kwa hiyo Hili kombe kwa sababu wao wamekosa msimu, wao wataliona zuri, lakini kwangu mimi naona baya.
Hilo kombe zuri baya.
Lakini sasa itabidi wachukue sasa, kwa sababu hakuna alichokipata, anabaki anazunguka tu mtaani na kaptula. Kwa hiyo ndio maana nimeandalia kombe hapa. Rais wa wote Tanzania, hata nikifa na kwamba wanikumbuke 2022 23 walikosa ubingwa, lakini rais wa wote Tanzania akatufuta jasho kwa kombe hili hapa. Na kiatu cha Saido ni kipi? Ni hii kiatu? We mwenyewe hebu angalia size ngapi? Size 40, yani hata kawa na mguu kama wabata. Kiatu hiki Saido kinamtosha kabisa.
Inaonekana kama kikubwa hivi.
Sasa ndo nimekwambia hivi, yani yule kwa sababu sijamwangalia tu umri wake. Maana kuna kipindi fulani anakuwa mfupi, kuna kipindi anaonekana mrefu, na sasa pale wakati Yanga anakabidhiwa kombe, Saido alionekana mfupi, lakini juzi tumeona kakanunuliwa zile mechi zile, tunaona Saido kawa mrefu. Sasa ndio maana nimemwandalia kiatu hiki hapa kwamba hata kama kiwa kile atakikata huku mchochoka ataendelea kukivaa, atakikata huku hapa atakishonelezea huku ataendelea kukivaa. Kwa hiyo hiki kiatu hiki vyote vinavyoviona vinaenda kuviacha mitaa ya Msimbazi. Maana tukitoka hapa uwanja wa ndege International tunapita jengoni kwako. Kikombe chao hiki hapa nitaenda. Yani ukisema bingwa ni bingwa kweli ujue. Unajua unapobeba kombe bila kufungwa, yani wewe ni bingwa halali kabisa. Lakini ukimwona mtu kabeba ubingwa huku kadufuliwa, huyo sio bingwa. Yani ni ule unasema ubingwa wa mchongo. Ukiangalia mimi tangia nimeanza mechi zangu mimi, yani kama kupoteza mechi, yani nasema kwamba kwa bahati mbaya, lakini sio kubeba kombe, unaona. Na ndio maana ukiangalia mechi kama nyenye waandishi wa habari mnakuwa mashahidi. Mechi ya Yanga dhidi ya Wajelajela inakuwaga mshike mshike ndege tunduni, lakini unaona nimeenda nimemdufua. Kwa hiyo maana nimekabidhi ubingwa. Kwanza nimechukua pointi 3 pale tukiwa Chamazi, wakatoka kwa bashasha akisema kwamba mkija Mbeya hamtoki, lakini tulivyokwenda Mbeya unaona wamemuingiza mpaka kapteni wao yule akabaki anazurura tu na kaptula ndani mle, lakini mwisho wa siku baba nimemlamba mbili pale, unaona baba. Kwa hiyo mimi nitakuwa mpaka kule ile michuano ile ya kafu ile, yani itakuwa niwe bingwa kabisa. Tunaona nilipomdufua mtu nyumbani kwake, sasa mtu kwake, lakini bado nimemchapa. Kwa hiyo nani bingwa? Bingwa mimi. Na maana Mwarabu mpaka sasa hivi hana starehe yoyote, kwa sababu utabebaje ubingwa kwa umedufuliwa na wananchi? Na ndio maana sisi tunasema kwamba haishi mpaka ishe. Sasa Simbiliso alikuwa amini kama haishi. Sasa nahisi gari ile pale, hebu cameraman mulika gari ile la Golden Denifu. Unaona gari ile? Sisi hatubebi magari, hatubebi kombe kwenye magari yale nani yale, magari yale ya Iringa yale, na mafuso ya kubebea nyanya yale. Sisi hatubebi kombe. Angalia gari, unafikiri gari ina thamani kiasi gani? Kwa hiyo ndio ujue kabisa huo ndio tofauti kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya watoto wa Mudi. Maana watoto wa Mudi wanateseka, wanaweweseka. Yani mpaka sasa hivi washafikia, yani wanachukua timu kati ya timu hii na timu hii, watu wananunua mechi, wanamnunulia Saido. Why? Hebu angalia ile mechi ya juzi pale. Jamani, Saido anakwenda kupiga goli ngapi? Goli 5 peke yake. Alafu Ahmed Ally anakaa kwenye vyombo vya habari anakwambia katika Tanzania hii hakuna mtu ambaye ashawahi kufunga goli 5 peke yake. Labda nimkumbushe kitu kimoja. Ahmed Ally labda kabla hajatamka maneno yale angekuwa anakuja kwangu mimi nimpe historia ya Yanga. Mwaka 1988 Jose Lunyamila alipiga goli 6 peke yake. Nani timu ile ya nani ile? Kagera Sukari. Kipindi kile sio ilikuwa inaitwaje sijui. Kabla haijawa Kagera Sukari. Alipiga chuma 6 peke yake. Alafu anakuja mlevi mmoja kashakunywa wanzu kikule, anakuambia eti Saido ni mwamba kapiga chuma 5. Kwa hiyo hana historia yoyote ya media. Yaani yule angebaki kule kule Azamu awe mchambuzi wa mpira. Kwa hiyo niwaambie kabisa wale akina wale watoto wa Mudi wale kwamba msimu huu kama anaumia Yanga kuwa bingwa, waambieni mimi na roho nzuri, rais wa wote Tanzania, mimi na roho nzuri jamani. Wakitaka ubingwa au kombe, waambieni rais wa wote Tanzania au amewaandalia kombe hili hapa. Na yule Saido anayemnunulia magoli asipate shida kumnunulia magoli. Sana nataka kiatu. Mwambieni jamani, kiatu hiki hapa nimemwandalia mimi.
Mzee Utopolo, tuweke nukta, tunarudi hivi karibuni. Watu walishuti gani?